Leo tupo hapa kwa ajili ya kuwahabarisha Wanayanga, lakini pia kuwapa habari wa Tanzania kupitia kwenu nyinyi waandishi wa habari, na tunaamini kwamba muda huu Wanayanga na Watanzania popote pale ndani ya mipaka na nje ya mipaka ya nchi hii wanatufuatilia ili kuelewa kuna kitu gani tumekiandaa kwa ajili ya wiki hii ya Mwananchi. Na nikiwa ndio mwenyekiti wa kamati hii ya maandalizi ya wiki ya Mwananchi, lengo la mimi kuja hapa mbele yenu ni kuitangaza rasmi kwamba leo tarehe 1 ya mwezi wa 8 ndio tunaizindua rasmi ile wiki yetu ya Mwananchi. Na katika uzinduzi wa siku yetu hii ya Mwananchi tutakuwa tuna matukio tofauti katika kona na pembe zote za Tanzania. Lakini kama mnavyoelewa kwamba Yanga haipendwi tu Tanzania, na kwa kuwa naelewa kupitia kwa media partners wetu wa Azam TV, tutakuwa tuna wenzetu kutoka nje ya mipaka ya Tanzania wanatufuatilia. Kwa hiyo hili pia ni tukio lao na wao popote walipo. Ratiba tutakayokwenda kuitangaza katika wiki hii ya Mwananchi, na wao pia tutawaomba washiriki na katika kutoa kwa jamii kwa ile ratiba itakayokuwa imeelezwa. Lakini tunapokwenda kuzindua siku hii ambayo itakuwa imejaa hamasa, na ninaamini Wanayanga kwa ushahidi ambao waliuonesha wakati wa ile parade ya kupokea taji letu kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dar es Salaam hadi kufika Jangwani kwa wingi ule, hamasa ile tutaiendeleza, kwani tarehe 6 ndio siku pekee ya kwenda kuyashuhudia mataji yetu yale matatu kwa Wanayanga wote watakaotoka katika pembe zote za Tanzania na nchi jirani. Kwa hiyo tutumie hamasa ya uwepo au ushindi wa yale makombe yetu, na ndio maana kauli mbiu yetu mwaka huu inaakisi kile ambacho tumekitekeleza katika msimu uliokwisha. Ni kauli mbiu ya beauty beauty. Beauty beauty ndio kauli yetu mbiu, na Wanayanga wategemee beauty beauty kwa usajili mzito ambao tumeufanya katika kuboresha timu yetu, na kauli mbiu yetu hii inaakisi kinachokwenda kutokea kuanzia tarehe 6 ya mwezi huu wa 8. Kwa hiyo Wanayanga popote mlipo, msipange kukosa kuja kushuhudia kwa macho yenu, na kwa wale ambao watakuwa nchi za jirani na wao waanze kujiandaa kuweza kufika kushuhudia tamasha hili kubwa sana la soka ndani ya Tanzania. Tulipofanya tamasha hili mwaka jana, wote mlishuhudia, tuliujaza uwanja na tukaweka historia. Wanayanga hatujawahi kushindwa katika jambo letu, tukaivunja historia yetu wenyewe kwa kuhakikisha mara hii uwanja hauachwi hata kiti kimoja. Lakini katika wiki hii pia, na hususan baada ya uzinduzi huu, tunategemea pia tuwe na wageni mashuhuri tofauti. Miongoni mwa wageni hao mashuhuri ni magwiji wa mchezo wa mpira wa miguu ndani ya bara la Afrika ambao wanaheshimika na Afrika inawatambua. Lakini pia tunategemea tutakuwa na uwepo wa waandishi wa habari tofauti na wakubwa kutoka kusini, kaskazini na magharibi pamoja na mashariki mwa bara la Afrika. Lakini pia tumepata maombi ya waandishi wakubwa kutoka nje ya bara la Afrika ambao wameonyesha nia ya kutaka kushiriki na wao kuwepo kushuhudia Wanayanga wakienda kuandika historia, lakini kuona nini hasa maana ya kauli yetu mbiu hii ya beauty beauty. Najua Watanzania na Wanayanga wana hamu ya kujua tarehe yetu hii 6 ya mwezi wa 8 ni timu gani tutakwenda kucheza nayo. Bingwa anacheza na bingwa mwenzake. Kwa hiyo kuelekea Tamasha hili ambalo kilele chake kitakuwa tarehe 6, timu yetu ya Young Africans Sports Club tutacheza na mabingwa wenzetu wa kutoka Uganda, timu ya Vipers FC. Nadhani wote mnaelewa Vipers ni mabingwa wa Uganda na bingwa hadhi yake kucheza na bingwa mwenzake. Kwa hiyo muje mshuhudie mabingwa wakionesha maana ya beauty beauty katika uwanja wetu wa Benjamin William Mkapa. Ndugu wanahabari, wanayanga popote pale mnapotufuatilia, wakati nafanya utambulisho nilimuomba ndugu yangu Farid Saif asogee meza kuu baada ya utambulisho ule. Naomba pia nichukue fursa hii kuwatangazia Watanzania na wanayanga popote wanapotufuatilia, kuelekea tamasha hili tuna makubaliano na ndugu zetu wa CRDB ya udhamini mwenza katika tamasha hili, na wao kwa kuona thamani na ukubwa wa Young Africans Sports Club wakasema wapo tayari sasa kuanza kuwekeza katika mpira, na Tanzania unapotaka kuwekeza katika mpira chaguo lako linakuwa ni Young Africans Sports Club, na wameamua kuanza kupitia tamasha letu hili la Wiki ya Mwananchi. Watakuwa ni sehemu ya udhamini katika kufanikisha tamasha la Wiki ya Mwananchi. Katika udhamini huu kutakuwa kuna matukio tofauti ambayo tutayafanya baina ya Yanga pamoja na ndugu zetu wa CRDB ambayo yatajumuisha matukio tofauti tofauti ya kijamii. Lakini pia ndugu zetu wa SportPesa na wao tutakuwa na matukio katika wiki hii ya Mwananchi. Ratiba ndugu yetu Taji ataitoa kwa ukamilifu wake. Ni matukio haya yatakuwa matukio gani na yatafanyika siku gani, ila ili kila mwananchi naye ajipange kuweza kushiriki. Na niwaombe Watanzania na Wanayanga tushiriki kikamilifu. Kwa wale wa mikoani tuhakikishe tunashiriki, lakini tutakapokuwa tunashiriki pia kupitia kwa Taji hapa atatoa namba ya simu ambayo matukio haya kila yatakapokuwa yamefanyika mikoani yaweze kurushwa, ili kupitia vyanzo vyetu vya habari hasa mitandao yetu ya kijamii navyo viweze kuoneshwa kwa Watanzania wengine nchi nzima. Tunapoelekea katika tukio hili pia, kama ilivyo kawaida yetu, tunajua linafuatiliwa sehemu tofauti za Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ndugu zetu wa Azam TV na wao watakuwa live katika kile kilele chetu cha siku hii kuhakikisha Watanzania na Wanayanga na wapenzi, wanachama na mashabiki popote walipo wanaona matukio ya siku ile kuanzia umati wa Watanzania watakapokuwa wanaingia uwanjani mpaka dakika ya mwisho ya shughuli yetu hii. Lakini ukifuatilia mabango yetu ya leo hapa, na kama Yanga tumekubaliana kwa kauli moja kwamba tunataka kutumia sherehe zetu hizi za Wiki ya Mwananchi katika kuungana na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhamasisha, kuwashajihisha na kuwasihi pamoja na kuwaomba Watanzania wote hususan Wanayanga kuhakikisha tunashiriki kwa kikamilifu katika zoezi la sensa tarehe 23 ya mwezi huu wa 8. Watanzania popote pale tulipo ndani ya mipaka ya Tanzania tuhakikishe tunajitokeza kwa wingi bila ya kukosa, kwa faida na maendeleo ya Tanzania, kushiriki kikamilifu zoezi hili lenye manufaa na faida kubwa kwa nchi yetu ya Tanzania. Baada ya hayo machache, natangaza rasmi sasa tamasha kubwa la mchezo wa mpira wa miguu ndani ya Tanzania, lakini ndani ya ukanda wa Afrika Mashariki limezinduliwa rasmi, na tunatarajia tunakwenda kuweka historia nyingine kuhakikisha uwanja Benjamin William Mkapa tunaujaza. Tutakuwa tuna shughuli tofauti za kuhakikisha mwana Yanga anapata burudani kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tuna wasanii wa kutosha kwa ajili ya kuwaburudisha. Namuona Madi Ali pia yupo leo amejumuika nasi pamoja na wasanii wengine. Mzee wa ndo huyo huyo mzee wa Bwax. Lakini pia tutakuwa tuna Mario naambiwa kwa ajili ya kusherehesha siku yetu hii. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi ili tupate burudani za beauty beauty za ngoma, lakini pia ile beauty beauty yenyewe ya yule mwamba ambaye ndo ameibuka kule mchezaji bora, na Yanga anasajili wachezaji bora. Asanteni sana.
Siku ya Jumamosi maelezo yameshatolewa vizuri. Timu alikwa, timu bingwa kutoka Uganda nayo itakuwa imeshawasili hapa. Kutakuwa na mechi za utangulizi, tutaanza mapema kabisa asubuhi na kutakuwa na burudani pia. Naomba sasa nipitie list baada ya kuwatangaza ma MCs wetu, washereheshaji wetu. Kama wapo hapa wawakilishi, naomba tutasimama tu. Chobis Twins, mabinti hawa. Mpo? Alright, naomba tuwaone hapa mbele. Si vibaya mkijiunga nami na wasanii mkija hapa mbele mtapata nafasi ya kuhype. Makofi, makofi kwao Chobis. Asanteni sana kwa kuvaa uzi. Kushoto na kulia kwangu. Mzee wa Bwax. Makofi, makofi kwake. Umependeza. Karibu sana. Mchague twins ambao unataka kusimama pembeni yake. Wanaume! Wanaume, mwakilishi yote amekuja? Yes. Karibu sana, jiunge nasi hapa. Richie mwenyewe. From Bongo Flava FC. Hatujaomba mechi bwana.
Hapo.
Tucheze na under 21 eh?
Umeona eh?
Safi kabisa. Sir J. Makofi, makofi mengi sana kwake Sir J. Tunathamini sana mchango wako kwenye club hii. Hongera. Chidi Benz. Yupo mzee wa Ilala? Hayupo? Yupo na sisi lakini haina shaka kabisa. Mr. Blue. Mr. Blue itabidi aimbe wimbo green and yellow, sio blue tena, kwa sababu ukichanganya hizo rangi zote lazima unapata njano. Ndio sayansi ilivyo. Haya, Stamina. Stamina naomba nimtambue naye yupo. Madi. Umesikia hiyo ti, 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 au vipi eh? Madi umekuja peke yako? Huyo mwana wa nani hapa? Mlete, mlete. Unaona mwenyewe amekuja. Bebe basi tafadhali. Bebe, safi kabisa yani kabisa. Alafu ungemtundika uzi huo sasa. Si ndio hata kama inakuwa kama gauni vile, si ndio eh? Jamani tupige makofi mengi sana. Ona familia sasa. Usiniambie anaipenda Yanga, si ndio eh? Hakuna namna. Unamwona mwenyewe ameitikia eh? Safi kabisa. Yanga oye! Safi kabisa yani. Tuna wengine wengi. Msaga Sumu yupo hapa. Msaga Sumu. Makofi, makofi, makofi mengi sana. Kiongozi karibu sana, karibu sana. Bwana, kama hukuwahi kucheza mpira zamani nitashangaa sana. Yaani bodi limekaa kabisa kama striker fulani hivi, Torera fulani. Haya jamani. Mimi Mars tupo naye hapa ndani ya ukumbi. Alright, sawa sawa kabisa. Naomba nimtangaze basi. Mario. Naomba tupige makofi mengi sana. Mmoja kati ya wasanii wetu ambaye naye atashiriki na sisi na tutaendelea kutangaza list hii. Haya, naomba nitoe nafasi basi ya hype kidogo kwanza Chobis Twins, afu tunapeana nafasi turudi kwenye viti vyetu au vipi? Karibuni sana. Sasa sijui huwa mnazungumza pamoja, mic iko moja.
Asante. Bana, mambo vipi? Nisiseme sana. Balaa lote tutaliona ile siku ya wananchi pale. Tujae kama wote. Twin na yeye aseme kitu. Mimi ni Doto, huyu ni Kulo. Wote tufanye masiala atakuwa ongea, ongeagi sana. Twin na yeye sema neno.
Uzuri sisi tulikuwepo ile siku ya mabingwa. Kwa wananchi wenyewe wanaelewa.
Vibe yake. Seme tu Yanga mambo poa, mambo poa, wanashindana na sina uliza watatoboa.
Asante.
E bwana, tatu tuitikie basi huko.
Bila.
Tatu Aibu yetu aibu yao.
Bila.
Saidi B kule wajipange, si tushamaliza. Hatuchomi mwindi kwa tochi wala tushoni panga siku hiyo, tushajipanga, tumemaliza.
Si wanasema najiweza, we tukutane uwanjani.
Habari zenu jamani, mlopo uwanjani, mlopo mitaani, mna raha. Leo hatushindani na hatubishani, Yanga humsimu ni balaa. Ligi FA tunabeba tena, Yanga bingwa tena. Yes.
Poli poli pwalila bompola. Nampenda Yanga shabiki wa. Eh bwana, tukutane tarehe 6 au sio?
Je, oya Djigui Diarra si ndo mdaka mishale, ndo anayefanya wapinzani washangilie sare. Bakari Nondo the captain ndo mwamnyeto huyo, Aucho dokta wa kusoma mchezo. Ebeneza Makambo anawajaza mayele mayele mayele.
Huyo huyo.
Bwana, tarehe 6 tuongee sana. Yes.